Lakini tuambiane ukweli, kuna mtu mwaka wake umeingia vizuri, umeanza fresh 2026, amekuwa akiishi kwa amani na pia akipiga mahesabu ya vile mwaka utaenda, then guess what, Safari Rally pale Naivasha 2026 happened March 12th to March 15th. Do you know what? Ishaharibia mtu kila kitu. Yaani mzee ametoka, hajasema ameenda wapi, siku 2 hajarudi nyumbani. Simu ukipiga hashiki. Huwa mnataka kabisa kuniambia huwa mfikirie wenzenu wanahisi vipi mnapofanya haya maneno? Like wewe umetoka, uko na familia yako, uko na watoto, uko na wife, but wewe umetoka, umehepa, umeenda Safari Rally ambaye hata upractice, ambaye hata uparticipate, unaenda tu kuwatch, na sio kuwatch tu, cause kama ni kuwatch genuinely, mbona uwache familia yako uende peke yako kisiri, unaenda unakesha huko unarudi kesho ya asubuhi as if nothing happened. Najua hapa tukiongea ukweli ni wamama wengi ama ni ladies wengi hapa wameteseka juu ya hii Safari Rally, na ijaanza saizi. Last year walikipitia, last year but one walikipitia, but why should it be happening? Kama Safari Rally ni genuine, mbona nisichukue familia yangu tutoke asubuhi na mapema, tushinde huko, tuone mbio, tutoke saa 1 na tuanze kurudi nyumbani? Inakuwaje mimi sasa niende nijifiche, niende usiku nikeshe huko nikiwatch Safari Rally? It means there is something beyond that. Na hapa familia nyingi huwa zinasambaratika, so unfortunate. Kuna mtu ako hapa anafikiria ametumia akili cause ako na Subaru, akaenda Safari Rally akaharibu familia yake, akavunjavunja watu moyo kwa sababu ajali. Maisha mazito hayo. Mungu tu atupe nguvu, sio rahisi kweli, sio rahisi.